Wa mimma yuzilu lghaflata, na miongoni mwa mambo ambayo yanamtoa mwanadamu katika kughafilika, katika kusahau, maarifatul abdi bihaqiqati dunya, mwanadamu anatakiwa ajue ukweli wa hii dunia ni upi. Anatakiwa afahamu hii dunia iko vipi kwake mwanadamu kama huyu. Wa annaha marhalatun muaqqatatun, na kwamba hakika hiyo dunia ni sehemu ambayo mwanadamu amewekewa wakati maalumu, amewekewa umri maalumu. Kuna yule ambaye Allah atampa umri wa miaka 30, ataishi baada ya miaka 30 anaondoka kwenye dunia. Kuna yule ambaye atampa 40, kuna wale ambao watapewa 80, kuna wale ambao watapewa bonus na Allah jalla fi'ula, umri wa miaka 90 na kuendelea. Lakini wakati umri huo umepewa, akhil mu'min, unatakiwa ufahamu ya kwamba hii sehemu ya dunia mimi na wewe tumewekwa kwa wakati ambao ni maalum. Ya'malu al-'abdu fiha, mwanadamu anafanya amali mbalimbali ndani ya dunia hiyo. Thumma yarhalu anha ila daril khuludi, kisha anaondoka katika hiyo dunia anaelekea katika ulimwengu ambao atakwenda kuishi milele. Kila mwanadamu anatakiwa awe na sifa hiyo ya kufahamu ya kwamba dunia siyo makazi, dunia siyo sehemu ya kuishi, dunia siyo sehemu salama. Vyovyote utakavyofanya katika hii dunia ni sehemu ambayo kwamba unaishi kwa wakati uliopangiwa na Allah jalla fi'ula. Wakati huo ukifika, hautoangaliwa wewe ni tajiri, hautoangaliwa una cheo gani, hautoangaliwa una hadhi gani katika huu ulimwengu. Unaondoka katika hii dunia kuelekea kwenye maisha ya milele. Na ndio maana ukiangalia wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amepumzika katika mkeka, akatembelewa na masahaba zake ridwanullahi alayhim. Miongoni mwa masahaba waliomtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Wakati wamemtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipoinuka ukawa ule mkeka umeweza kutoa athari ya michoro katika mwili wake. Wakasikitika masahaba kama wale, wakamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, waonaje lau tukakutafutia godoro ambalo ni zuri au tandiko ambalo ni zuri ukaweza kupumzikia ya Rasulallah? Angalia jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwajibu nini masahaba zake? Aliwaambia masahaba zake, mali wali dunya, nina nini mimi na ulimwengu mpaka nitafute godoro zuri au matresi ambayo ni nzuri au kitanda ambacho ni kizuri. Ma ana fi dunya illa karakibi, sikuwa mimi katika huu ulimwengu isipokuwa ni kama mfano wa msafiri. Istadalla tahta shajara, msafiri ambaye baada ya mwendo mrefu aliamua kupumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli cha mti. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba dunia mfano Ili avute nguvu za mwili wake, apate nguvu aweze kuendelea na mwendo wake katika safari yake. Sasa mimi na wewe hapa katika huu ulimwengu tunatakiwa tufahamu ya kwamba hii ni sehemu ya mapito. Allah ametupa wakati maalum, kila mmoja ataishi kwa wakati aliyopangiwa na Allah jalla fi'ala. Dhalika anna akthara ma yusabbibu ghaflata alqalbi, hilo ni kwa sababu lile ambalo ni kwa wingi linasababisha kughafilika kwa moyo, kujisahau kwa moyo. Arrukunu ila dunya wa maladhatiha, ni watu wanapokwenda kujisahau wakaona katika dunia kuna kuishi milele na watastarehe milele katika hii dunia. Leo mtu akiwa na pesa anaona hazitomtoka. Leo mtu akiwa na afya anaona hatokuwa mgonjwa. Leo mtu akiwa na pumzi anaona hazitokatika. Hii yote ni kwa sababu ya nini? Anahisi katika dunia atakaa milele, anahisi katika dunia ndiyo sehemu ya starehe, hakuna sehemu nyingine ya starehe. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya duniani illa laibun wa lahun, isipokuwa ni mchezo na upuuzi. Wala daru la akhiratu khairun, na maisha ya akhira ni bora, lilladhina yattaqun, lakini ni kwa wale wenye kumcha Allah jalla fi ula. Kisha Allah anatuuliza, afala taakilun, je, hamutii akili waja wangu, viumbe vyangu? Wewe katika maisha ulioishi, angalia katika familia yako, angalia katika ukoo wako, ni wangapi ambao ulikuwa nao lakini kwa sasa wako kwenye ulimwengu tofauti, umewazika? Ni wangapi marafiki ulikuwa nao ambao kwa sasa umewazika? Ni watoto wangapi ulikuwa nao lakini leo haupo nao, umewazika? Hii yote tunatakiwa tupate mawaidha ya kwamba hii dunia ni sehemu ya kupita, siyo sehemu ya milele kwangu mimi na wewe unayenisikiliza. Kaangalia Suratul An'ami aya nambari 32. Waqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, waman kanat dunya hammahu, na yule ambaye itakuwa dunia ni hamu yake, na yule ambaye itakuwa dunia ni lengo lake, yani afaidike tu na dunia, awe na maisha mazuri tu kwenye dunia, kila siku anakwenda mbio anaitafuta dunia. Waman kanat dunya hammahu, na yule ambaye dunia ndio itakuwa hamu yake na malengo yake, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu ataujalia ufukara wake utakuwa mbele ya macho yake. Maana yake wewe umeamua kumweka Allah pembeni, wewe umeamua kuiweka akhera pembeni, unapambana na dunia, Allah anakupa ufukara. Kila unalolifanya halifanikiwi, kila unalolishika linateleza. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kuwepo kwenye dunia, hamu yako ni hii dunia, sio akhira wala sio Allah jalla fi'ala. Wafaraka alayhi shamlahu, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuyaharibu mambo yake yote. Nani? Yule ambaye dunia ndio itakuwa lengo lake, dunia ndio itakuwa hamu yake kubwa, kama tulivyo leo katika hii dunia.
Leo mtu anasikia hayya ala salah, ana biashara yake, anaona akifunga biashara yake kuitikia mwito wa Allah jalla fi ula, atapoteza wateja, atapoteza fedha, atapoteza faida. Lakini kumbe faida ipo ambapo ukiitikia mwito wa Allah jalla fi ula. Sasa yoyote ambaye hii dunia ndio itakuwa hamu yake, ndiyo malengo yake, afahamu ufukara utakuwa mbele ya macho yake, na Allah atakwenda kuyaharibu na kuyasambaratisha mambo yake yote katika dunia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yatihi min ad-dunya, na wala hatopata katika hii dunia illa ma qudira lahu, isipokuwa yale aliyokadiriwa na Allah. Yani mbio zako zote utakazokwenda, umemwacha Allah, hutaki kumjua Allah, tafuta pesa unavyojua kutafuta, maadamu hamu yako ni dunia, Allah anaamua kukupa kile alichokupangia, sio unachokitaka wewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2465. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6516. Hilo lilikuwa ni jambo la tano.